Ninashukuru sana kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uko mahali hapa, nyosha mkono kama unafurahia kuwa mahali hapa. Mwambie jirani yako niko mahali sahihi. Okay, ndugu mtazamaji, ninaitwa Mchungaji Shirima. Ibada hii inakuletea moja kwa moja ni kutoka huduma ya The Grace of God. Na tutakuwa na ibada ya shukrani mahali hapa kama mtumishi aliyopita alivyokuwa ameelezea. Na utoe ushirikiano wako ukiwa hapo ulipo, kama ni nyumbani au sehemu yoyote, kama uko kwenye basi unaangalia simu yako, toa ushirikiano, tuwe pamoja kwa neno hili la shukrani, tutaenda kushirikiana na wewe. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda moja kwa moja kwenye neno letu leo. Neno letu leo ni neno la shukrani. Tunaweza kusema kwamba ni nguvu ya shukrani na kusifu. Hivi vitu vinashirikiana. Unaweza kumshukuru Mungu lakini ukajikuta unamsifu, na unaweza ukamsifu Mungu ukajikuta unamshukuru. Yaani ni vitu ambavyo vinatoa ushirikiano. Huwezi tu kusema kwamba nitamshukuru Mungu, lakini utajikuta unakwenda kumshukuru lakini pia unamsifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wetu leo ni nguvu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia kwenye Zaburi ya 138 mstari wa kwanza. Nani atanisomea? Nitasoma mstari wa kwanza. Zaburi ya 38 mstari wa kwanza, lakini tutafika ule mstari wa pili. Biblia inasema kwamba nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtunga Zaburi anasema nitashukuru. Kwa hiyo kwenye kushukuru kumbe kuna nini? Kuna nguvu. Katika kushukuru, baadhi ya watu wengi wamemuona Mungu katika nini? Kushukuru. Kushukuru sio kitu cha neno la kawaida. Kushukuru ni nini? Kushukuru maana yake ni vile vitu ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako, na saa nyingine inawezekana asivifanye, lakini bado tutamshukuru Mungu kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi sisi kama sisi tumezoea kwamba tunamshukuru Mungu kwa vile vitu ambavyo anafanya kwenye maisha yetu, sana sana ni vitu vizuri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri vizuri kwa maana kwamba mtu anafurahia, labda amepata ndoa, labda amepata mtoto, labda amejenga nyumba, labda amepata kazi, labda vitu vingi vizuri vizuri, miujiza miujiza, yani ndio hivyo. Tunamshukuru Mungu kwa staili hizo. Lakini kwa upande mwingine tunatakiwa kumshukuru Mungu hata kwa yale mabaya ambayo yanakuja kwenye maisha yetu. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa mambo yote. Kwa mambo yote kivipi? Kama nilivyosema, kwa hayo mabaya. Unajua saa nyingine sisi ni wanadamu, tuko kwenye dunia hii. Saa nyingine hayo mabaya yanaruhusiwa kwenye maisha yetu kwa sababu Mungu anataka kutupeleka katika ng'ambo nyingine. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema tumshukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo usiseme tu napitia mambo haya yote afu unaniambia nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu unamaanisha nini? Kwa sababu ya nini? Yale maumivu unayopitia unaona kama labda Mungu amekuacha, labda haistahili kumtukuza Mungu kutokana na hayo mambo unayopitia, kwa sababu umezoea nini? Kumshukuru Mungu kwa mambo mazuri mazuri. Lakini leo nataka nikutie moyo, mwambie jirani yako unatakiwa kumshukuru Mungu hata kwa mabaya unayopitia, kwa sababu siku zote tumezoea kumshukuru Mungu tu kwa mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo hata kwa hayo mabaya unayopitia na uko mahali hapa, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, hata kama napitia katika haya, najua kuna mahali unanipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende tukasome tena kwenye Zaburi ile ya 100. Zaburi ya 100 mstari wa ngapi huu? Wa 4. Inasema kwamba ingieni malangoni Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyowaambia mahali hapa, tulianza na kusifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapendi kumsifu Mungu? Kuna mtu hapendi kumsifu Mungu? Mungu anakaa mahali pa sifa, ndio siri ya Mungu. Unapomsifu Mungu unamshusha Mungu, haijalishi kwa hali unazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumsifu Mungu kwa maneno yetu kwenye vinywa vyetu. Tunaweza kumsifu Mungu kwa nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, umewahi kumsifu Mungu kwa nyimbo au kwa maneno yako? Kwa hiyo unatakiwa kumsifu Mungu hata kwa maneno yako. Yamkini unaweza ukawa kwamba mimi sio mwimbaji, nitamsifuje? Lakini kwa maneno yako unaambiwa msifu, una kinywa wewe. Ndio maana akasema kwenye kila mwenye pumzi amsifu nani? Amsifu Mungu, amsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko mahali hapa tukimshukuru Mungu, tukimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu kuna nguvu. Nguvu inakujaje? Hebu tuangalie hapa kwanza. Tukisimamia hiyo Zaburi ya 100. Anasema kwamba kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu ni lazima kwenye maisha yetu. Tunamshukuruje Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa mali zetu, sadaka zetu na pia kwa maneno yetu ya vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize watu mnaotuangalia na watu mlioko mahali hapa. Kuna mtu yeyote amewahi kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa sadaka zake, kwa maneno yake? Sasa nataka nikwambie leo, kama ulikuwa umemshukuru kwa sadaka, Mungu akubariki. Kama ulikuwa umemshukuru kwa kusifu, Mungu akubariki. Lakini pia kwa maneno yako ya kinywa chako unaweza ukahitimisha sadaka yako, sifa yako na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuadhimisha ukuu wa Mungu, hiyo ni sadaka tosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kwamba kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni kila kitu kwenye maisha yetu. Yaani Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Ndio maana tukasema kwamba wewe ujikasirishe, wewe ujigombanishe, lakini Mungu atabaki kuwa nani? Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika hatua ya tatu hapa, anasema kwa nini tunamsifu Mungu au tunamsifia Mungu? Kwa nini tunamsifu Mungu au tunamsifia Mungu? Tunamsifu Mungu au tunamsifia Mungu kwa sababu Mungu yeye anastahili kusifiwa. Yeye ni mkuu wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anastahili kusifiwa. Mungu yeye ni mkuu wa vitu vyote. Wewe huwezi kumfananisha Mungu na kitu chochote. Mungu ameumba mbingu na nchi na amekuumba wewe. Kwa hiyo wewe kama wewe lazima umwangalie Mungu katika maisha yako. Ni vitu gani anafanya, ni vitu gani amefanya. Hiyo itakuwekea kumbukumbu nzuri kwenye maisha yako. Na ni kweli katika maisha yako Mungu amefanya vitu vingi. Mungu amefanya vitu vingi, amekutoa hapo ulipo. Yamkini ulikuwa umedharauliwa, lakini je, uliwahi kumshukuru? Uliwahi kumsifu? Yamkini ulikuwa unaumwa. Wewe ndugu mtazamaji unaotuangalia hapo nyumbani, umepitia changamoto za kila aina. Tatizo letu sisi tukishazipitia zile changamoto Mungu akatuvusha, tuna maneno mazuri tukiwa katika hizo shida, tunamwambia Mungu, Mungu ukinivusha hapa, yani Mungu nitakushukuru, Mungu nitakutumikia. Yani unakuwa na maneno makubwa mazito mbele ya Mungu. Mungu atishii na hayo maneno unayasema, anachotaka kwamba vile unavyosema uvitimize kusudi umuone Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na maneno yako mazito makubwa huwezi kumtishia Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa katika hizo hali zote ambazo unamwahidi Mungu kwamba Mungu, napita hii hali, napita haya mapito, lakini Mungu kinivusha hapa, Mungu kininanilii hili, Mungu nitakushukuru, Mungu nitakusifu, Mungu nitafanya hiki na kile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atusaidie haya maneno tunayokuwa tunaongea mbele za Mungu, na pale Mungu anapotufanikisha tunajisaulisha, na licha kujisaulisha tu tunajigombanisha, tunaanza kujigombanisha na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usijigombanishe, anakujua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiendelea kusoma hii Zaburi ya 100 100.
Narudia tena kusoma. Anasema kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Yaani hata kama ulikuwa umjui Mungu, hata wapagani waga wanashukuru, kwa sababu ukuu wa Mungu ni mkuu, jina la Mungu ni kuu. Lakini baadhi ya sisi tulio ndani ya Kristo au tuliolijua jina la Yesu au tuliomjua Yesu, tuna kawaida ya kumzoea nani? Mungu. Mwambie jirani yako usimzoee Mungu. Mungu hazoeleki. Mungu anahitaji heshima milele na milele, atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee kusoma kwenye hii Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 135 mstari wa 3. Zaburi ya 135 mstari wa 3. Msifuni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema, liimbieni jina lake kwa maana lapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana siku zote ni mwema, na Bwana ni mwema pale unapoenda katika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema pale unapoenda katika nini? Sheria zake, na ndio maana anakuwa mwema siku zote kwenye maisha yetu. Lakini huyo Bwana ukimkorofisha lazima atakuwa mkali, kwa sababu Mungu yeye ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye Mungu ametuzaa sisi kwa gharama. Mwambie ametuzaa kwa gharama, kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani, kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani ndio akakuzaa wewe na mimi. Kwa maana kwamba tunapoenda katika njia hazistahili au hatuendi katika sheria zake, waga Mungu anakuwa na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Wivu ni ule pale unapotoka nje ya ule mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie jirani yako Mungu ana wivu. Ni sawa na mke na mme, mme anapochepuka au mke anapochepuka, mme wake anakuwa na wivu au mke anakuwa na wivu. Na Mungu ni hivyo hivyo. Sisi ni mabibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mabibi harusi wa Yesu. Yesu atakapokuja mara ya pili, sisi tutakuwa wote tumevaa shela, tunang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni mwanamke au mwanaume, wote tutakuwa bibi harusi mbele za Bwana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba unapoenda nje ya sheria za Mungu, Mungu anakuwa na wivu. Kwa mfano leo umeokoka mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema kwamba usiabudu miungu mingine. Wewe umekuja kwa Mungu tayari, umeokoka, uko ndani ya Yesu, unampenda Yesu. Sasa unarudi tena nyumbani, unaona haifai tena, unarudi tena kwa mganga wako yule yule. Sasa kule utapata vipigo mara elfu, kwa sababu Mungu ameshakukubali ndani ya ufalme wake. Atakuwa anakuangalia yeye, vita vyako atakuwa anapigana yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja tena kurudi kwa waganga, huna haja tena kurudi kwa uzinzi, huna haja tena kurudi kwa wachawi wala kwenye maumbea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuchapa, atakuchapa kwa sababu Mungu ana nini? Ana wivu. Mungu si mtu wa kawaida tunavyomchukulia, kwa sababu agano tuliloweka na Mungu ni agano la milele. Kwa hiyo Mungu hata itamlazimu awajibike yeye Mungu kwa maisha yako siku zote, kwa sababu analijua lile agano ambalo ameweka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uko hapa kwa mfano wa Mungu mwenyewe, na ndio maana anasema mshukuruni. Je, unamshukuru? Wewe hapo ulipo nyumbani tunaongea na wewe, inawezekana unasema huyu dada anaongea nini, ajui huyu, mimi naumwa kama nini, anaacha kuniombea hapa nini amalize. Hapana. Katika hiyo hali ulionayo hapo nyumbani ya maumivu makali, ya hali ya changamoto unazopitia, leo hii ukimshukuru Mungu kwa sadaka yako, kwa hizo namba zinazopita hapo Longa TV, ukamshukuru Mungu kwa maneno yako ya kinywa chako, ukamwambia Mungu, haijalishi hali ninayopitia, haijalishi mapito ninayopitia, lakini utabaki kuwa Mungu kwangu. Najua kupitia hili ninalopitia Mungu nitaenda kukuona. Shukuru siku ya leo Mungu, mwadhimishe Mungu, tukuze Mungu, utaona hiyo hali ikibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi magonjwa unayopitia, haijalishi mashimo wanayokuchimbia, Bwana atayafukia na wewe utaibuka mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye vipengele ambavyo tutashirikishana, viko vichache. Hivi vipengele vinasemaje? Unapokuwa unamshukuru Mungu, kwa mfano, unapokuwa unamshukuru Mungu, unakuwa na shukrani kwa roho ya unapokuwa na roho ya shukrani iliyojaa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kwenye maisha ya kila mwanadamu anakuwa na roho ya nini? Ukarimu. Mungu anaweka hiyo roho kwa sababu sisi Mungu alivyotuumba ametuumba kwa mfano wake na ametuumba tupendane, na amri kuu aliyotuachia ni upendo. Kwa hiyo katika upendo kuna ukarimu ndani ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, hiyo roho inatakiwa iwe ndani yako ya ukarimu. Ya ukarimu kwa maana gani? Wewe mwenyewe katika maisha uliyopitia au unayopitia, umekuja kumwona Mungu baada ya kupitia hayo. Na katika kupitia hayo kutakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe na roho ya ukarimu, ya kumkarimu mwingine kwamba nimepita katika hii hali, hata na mimi nataka Mungu na wewe akuonekanie katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa na roho ya ukarimu, kuwahurumia wengine, kuwapenda wengine, sio mpaka upigiwe simu. Bwana Yesu asifiwe. Au uletewe kadi uhamasishwe kama unatakiwa kumpenda fulani, au unataka kupenda kundi fulani, au unataka kuwapenda watu fulani. Wewe mwenyewe ndani yako uwe na hiyo roho ya ukarimu, ya kumshukuru Mungu kwa niaba ya wengine, ya kumshukuru Mungu kwa kile Mungu ametenda kwenye maisha yako. Kama alimtumia mtu au alitumia watu, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na unyenyekevu, hii roho ya kumshukuru Mungu, unapokuwa na unyenyekevu, watu wengi wanakuwa wanabarikiwa na wewe. Roho ya unyenyekevu ni roho nzuri kwenye maisha yetu tukiwa ndani ya Kristo. Mtu yoyote aliyokuwa ndani ya Kristo anatakiwa anakuwa na hii na roho ya unyenyekevu. Unyenyekevu unatakiwa kwa kila mmoja wetu. Unapokuwa na hii roho, watu wanabarikiwa na wewe. Na wewe mwenyewe Mungu anafanya vitu, anabadilisha vitu kwenye maisha yako. Unainuliwa kwa namna ya tofauti kwa sababu umejinyenyekesha. Kwa hiyo mwambie jirani yako mchana wa leo, jinyenyekeshe kwa Bwana, atakuinua. Na wewe kwenye TV ya Longa TV, mwambie jirani yako jinyenyekeshe kwa Bwana na Bwana atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na roho ya shukrani ya kujali, unajua kuna watu wengine wamejaa ukatili ndani ya maisha yao kiasi kwamba huwezi kuamini, na saa nyingine yuko ndani ya Yesu. Lakini tunatakiwa kuwa na hii roho. Hii roho ya kujali lazima mwenyewe ujifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hajijui maisha yake. Kama una roho ya uzinzi utajijua, kama una roho ya uchoyo utajijua. Maana saa nyingine mtu anasema sina cha kushukuru Mungu, mimi sina kitu chochote, nitamshukuruje Mungu? Hiyo ni roho ya uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuwa na roho ya uchoyo, yani una mpango wa kumjali mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kujali, kuwa na roho ya kuitoa hiyo roho ya uchoyo. Maana ukijali utakuwa hiyo roho ya uchoyo haipo, haina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kujali, kuwa na roho ya kujali, kumjali mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mariamu, Mungu akubariki. Umempa Yesu maisha yako, lakini Mungu ameanza kufanya kazi ndani yako, na nimeona roho ya kujali mtu mwingine. Yaani una roho ya kujali mwingine, yaani hutaki kujiona wewe tu kwamba hata kama ni hivyo, hata na mimi nitamchukua na huyu na huyu na huyu, auone upendo wa Mungu, auone ukuu wa Mungu. Kwa hiyo na sisi sote tunatakiwa tuwe hivyo, na mimi pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya kujali ni nzuri sana. Unaweza ukasema sasa huyu mtumishi anasema nitajali, nitajali vipi? Tumezoea kujali katika wakati ule wa mwezi wa 12, unakuta mtu yani anajali kwa msimu. Msimu kivipi? Sikukuu zile za Krismasi, nataka kwenda kuwaona yatima. Sio vibaya, ni nzuri, lakini tusijali kwa msimu. Bwana Yesu asifiwe. Tujali siku zote za maisha yetu watu wanaotuzunguka, kama hao yatima, kama hao wajane na hao wenye mahitaji mbalimbali. Tusifanye hivyo vitu watu watuone. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapofanya vitu kwa Mungu sio kama show. Hivi vitu vinarekodiwa milele, utavikuta mbele ya uso wa Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojali sio kama tamasha. Unajua saa nyingine mtu anasema nataka niende kwenye tamasha wanione, nataka kwenda kwenye tamasha nijulikane. Sawa, ni heri kujulikana kwa Mungu zaidi, kwa sababu hiyo rekodi haifutiki milele. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi na Mungu, jali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto yatima wengi wanahitaji msaada, kuna watu wengi wahitaji wanahitaji msaada, watu wengi wana changamoto za hapa na pale, wanahitaji msaada. Tunatakiwa tuangalie hao watu, tusijiangalie wenyewe. Wewe mwenyewe jiangalie nusu, lakini asilimia yote inayobakia Wape watu wengine. Mungu ataonekana kila itwapo leo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anabadilisha. Tunapokuwa wanyenyekevu na tunapokuwa wenye shukurani na tunapokuwa wakarimu, Mungu anabadilisha maisha. Hao wengine baadhi yao unaokuta wamebadilika ghafla. Kwa nini? Waliposikia vitu kama hivyo walivifanyia kazi na Mungu akawabadilisha. Na shuhuda nyingi tunazo, tumezisikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaenda kwenye madhara, madhara ya kuto kushukuru, madhara ya kuto kumsifu Mungu au kumsifia Mungu. Tukiwepo kwenye hicho kipengele, kwenye hicho kipengele tunaposema madhara, kuna hii roho ya kiburi. Unapokuwa na roho ya kiburi, kuto kumshukuru Mungu kwenye maisha yako, kunakuwa na madhara. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kiburi ni mbaya sana kwenye maisha yetu. Roho ya kiburi ina maeneo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa hii roho ya kiburi ipo mpaka kwenye shukurani. Unajua kuna watu wengine Mungu akishawawezesha, Mungu akishawafanikisha, mambo yakawa safi, ile ishu ya kushukuru inakuwa ni changamoto. Anajiinua, anakuwa na kiburi, anasema kwamba hivi vyote ni mimi, vimefanyika katika mimi, sio katika Mungu. Na wakati Mungu ni kila kitu. Sasa ukiwa na hii roho ya kiburi ni mbaya mno, kwa sababu roho ya kiburi ina uharibifu, inakuharibu wewe mwenyewe. Inawezekana isikuue, lakini kwa hivyo vituko unavyokuwa unavifanya kwa watu wengine vinakuwa na athari, madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hivyo vituko vyako, kwa sababu ukiona kwamba Mungu ndo yani ukiona kwamba wewe ndo umefanya, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kiburi, tunaposhindwa kumshukuru Mungu tukiwa na hii roho ya kiburi, inaleta maafa kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo unakuta sasa hata adui tunamfungulia mlango kutokana na hii roho ya kujiinua mpaka juu, kwamba kwani shetani alifanyaje? Shetani si alijiinua mpaka juu akataka kufanana na Mungu. Hicho ni kiburi. Akajifanya kwamba yeye anaweza kufanya vitu vyote, anaweza kufanya kila kitu, lakini Mungu alipomwona wa design hiyo alifanyaje? Alimshusha. Na ndio huku tuko nayo huku duniani, anaendelea kutuletea mateso. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa na hizo roho, Mungu waga anashusha. Anawashusha wenye kiburi, anawakuza wale wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kiburi usikipe nafasi. Ndugu mtazamaji unatuangalia hapo nyumbani, kiburi usikipe nafasi. Haijalishi hata kama sasa unapotuangalia una asili ya hiyo kiburi. Bwana akusaidie, jinyenyekeshe tu na Bwana atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuiangalia hii roho ya kiburi. Hebu tuangalie Mithali 29 mstari wa 23. Mithali 29 mstari wa 23. Mstari wa 23 inasema kwamba kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno linatuhakikishia hapa kwamba siku zote ukiwa na kiburi utashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona baadhi ya watu wengi walikuwa wazuri, walikuwa wakuu, walikuwa na vitu vizuri, walikuwa na majina mazuri, lakini kwa kiburi tu wameshushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kinaweza kukushusha katika maeneo mengi tu, lakini ukiwa na roho ya unyenyekevu, roho ya kumcha Bwana, roho ya ukarimu, roho ya shukurani, Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaa na Mungu siku zote. Mungu hatakuondokea wewe, kwa sababu yeye ni yule jana na leo na hata milele. Anawapinga wenye kiburi, anawainua wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia saa nyingine, kwa mfano, unaweza ndio kama nilivyosema nyuma, unaweza ukasema kwamba napitia hii hali, umetafuta kazi kila sehemu, umepeleka CV zako kila sehemu, lakini sasa unaanza kuongea na Mungu. We Mungu, unanisikia nikipata kazi, na unaona jinsi nilivyoteseka, nikipata kazi Mungu ukinibadilisha, Nitakushukuru, nitaenda kutoa sadaka yangu. Sasa jamani, tumekuwa waongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye si muongo, amekusikia na atatenda. Na anapotenda sasa sisi tumekuwa waongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunathubutu kumdanganya Mungu. Kazi unapata, maisha yanaenda, unaanza kusahau tena. Baadhi yao, sio wote, lakini asilimia kubwa wako hivyo. Wakishaona hivyo ile pesa ile, saa ingine mtu anasema kwamba mshahara wangu wa kwanza nitaenda kukutolea Mungu. Sasa na mapito aliyopitia, akiangalia na mshahara na vitu vinavyomkabili, kwenda kumtolea Mungu ni changamoto. Anasema Mungu, subiri mpaka mwezi ujao. Mungu anakuangalia tu na anakupima. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi mwingine unakuja, mshahara umenoga. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji yako pale pale, shida hazipungui. Kinachotakiwa wewe mwangalie Bwana, timiza ile ahadi ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Timiza ahadi yako ya shukurani, mwangalie Bwana. Bwana atafungua milango zaidi ya hapo, sio ile kazi moja. Bwana Yesu asifiwe. Atafungua kazi nyingi, na kiasi kwamba atafungua njia nyingine nyingi ya kupata vipato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunamwangalia Mungu, tunamfanya kama ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu ni mkuu. Haleluya. Na saa nyingine unaona tunafika kwenye uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukiniponya haya magonjwa, yanategemea na magonjwa gani ulionayo, au familia yako inapitia magonjwa gani. Saa nyingine labda mtu una kansa, saa nyingine mtu una ukimwi. Tena hayo magonjwa yote ni makubwa makubwa, lakini hayo ni majina. Tusema jina la Yesu ni kubwa.
Jina la Yesu.
Mwambie jina la Yesu ni kubwa.
Jina la Yesu.
Lakini unaweza kusema kwamba Mungu ukiniponya ugonjwa huu Mungu, yani nitakutolea sadaka. Lakini unakuta saa nyingine yani mtu ameponywa na amesahau kama ni yeye alikuwa ameponywa. Bwana Yesu asifiwe. Inabaki tu kwamba alikuwa na ugonjwa huu. Lakini siku zote rehema za Mungu ni za milele na ukuu wa Mungu ni wa milele. Yaani vitu vya Mungu vitakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uponyaji ni ahadi ya Mungu kwetu. Anaposema atakuponya, atakuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye uponyaji Mungu hahitaji mapesa. Maana kuna saa nyingine mtu anakuambia hivi, ukitoa shilingi fulani huo ugonjwa ndio unaondoka, kwa sababu huo ugonjwa ni mkubwa. Tuchukulie labda ni ukimwi. Anasema ukitoa milioni 1 huo ukimwi unaondoka. Mwambie jirani yako, kwa Mungu hakuna ongo.
Kwa Mungu hakuna uongo.
Mungu ni mponyaji, hahitaji pesa yako, anaponya kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Asije mtu akakudanganya akasema leta milioni 1, leta 50,000, nani kifafa kitaondoka, au nani kansa itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu linatosha na nguvu itakayoachiliwa kwenye huo mwili kupitia jina la Yesu, ugonjwa kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tukifika kwenye biashara, Mungu nitakushukuru kwa hii biashara, maana Mungu nimepitia sana. Mungu nataka nikuone kwenye hii biashara yangu. Mungu ni mwaminifu, anakuona kwenye hiyo biashara. Je, unamtolea mafungu ya 10? Je, unamtolea sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie hapa kuna vitu vingine tunajifunga sisi wenyewe kwa tabia zetu na kwa mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa na biashara, toa zaka yako, toa sadaka yako, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kumshukuru Mungu ni muhimu kwenye maisha yetu. Tusisubiri message, njoo mshukuru Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio jambo la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kumshukuru Mungu siku zote za maisha yetu. Haleluya. Na iwe ni mpango mzima. Mwambie jirani yako ni mpango mzima wa kumshukuru Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kusoma hii Mithali ya 21 mstari wa 24 inasemaje? Mstari ya 21. 21 mstari wa 24 inasema kwamba Mithali 21 mstari wa 24, mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni Bishi, hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji hivi viburi kwenye maisha yetu. Tuko kwenye dunia hii, kuna changamoto za kila aina, lakini wewe mwenyewe tu unaweza ukajifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajifanyia kazi kwa maneno yako kwamba sitaki kuwa na kiburi.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kipo unakiambia na kiondoa hicho kiburi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine ni sisi wenyewe kuvifanyia kazi kwenye maisha yetu, vinaondoka. Bwana Yesu, kutokuwa wanyenyekevu, tunapokuwa kutokuwa na ukarimu katika maisha yetu haya ya kumtumikia Mungu, tunaleta shida kwenye mazingira tunayoishi, tunaleta shida kwenye sehemu tunazofanyia biashara, sehemu tunazofanyia kazi. Hatusomeki vile tunavyoweza kusomeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni barua. Mwambie jirani yako sisi ni barua, tunasomeka. Sasa kama tunakuwa watu wa aina hiyo au tumebeba hivyo vitu, inatuletea hatari kwenye maisha yetu. Mwambie kuanzia saa hizi jirani yangu nitabadilika. Mwambie jirani yako nikitoka hapa nabadilika. Inawezekana nisiwe na hiyo sadaka ya shukurani, lakini nitamshukuru Mungu kwa maneno yangu ya kinywa changu, kwa sababu pia inampa Mungu utukufu. Shangilie Yesu. Haleluya. Ndugu mtazamaji unaotuangalia hapo nyumbani, tulikuwa na kipindi kizuri cha shukurani, tumeeleza nguvu nzuri ya shukurani, lakini bado hichi kipindi kinaendelea kwa maneno mengine. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kumkaribisha mtumishi mwingine ambaye anaendelea mahali hapa. Zawadi gani mimi